Hatutataja zote, lakini akasema bismillah ni himayatu minashaitani. Bismillah ina faida nyingi sana, lakini bismillah ni kinga kwa mashaitani. Unapoingia katika nyumba yako, sema bismillahir rahman. Wala walio humo ndani katika mashaitani hawatokaa humo, watatoka, hawatosogea, hawatokuwemo ndani ya nyumba hiyo. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu asema bismillahi dawaun likulli da'i, bismillahi dawaun likulli da'i wa himayatun minash shaitani wa barakatun fi rizqi. Bismillahi ni dawa kwa kila maradhi. Ukimwona mtu yoyote ana tatizo, hata kama huijui Qur'ani yote, anaumwa, ukamsomea bismillahi tu, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, atapona biidhnillah, kwa mujibu wa mwalimu wetu Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu ametufundisha. Wewe hata kama unaona bado shekhe hajapatikana, sijui mtu wa kumsomea, wewe mshike ule mgonjwa, piga bismillah tu, au yasomee maji mpe anywe. Bismillah ni dawa kwa kila maradhi. Bismillah ni hifadha ya shaitani. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema bismillah walau kana shaitanu qariban minhu, hata kama shaitani atakuwa yuko karibu na mtu, kwa mfano yuko karibu na wewe shaitani, basi fa innahu la yamliku alayhi sultana, shaitani hawezi kumiliki mtu yule kwa ufalme wote, hawezi kusogea hata kukimbia kwa kutamka nini? Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah si ndio inahalalisha chakula kuchinja, eh? Chakula mnyama ambaye akutajiwa bismillah anafaa kuliwa kwa sababu ya nini? Bismillah kila mahala, ukienda chooni bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi. Ukitaka kukutana na mwenzi wako, mke wako, bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana. Watu hawakutaji tu hivi, ndio baada yake tunakuja kuzaa watoto wasiosikia. Bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana. Bismillah, Sayyidina Ali radhiallahu anhu asema man badaa amalahu biqauli bismillah, mtu yoyote akianza kazi yake yoyote kwa kusema bismillah, kana amaluhu mubarakan wa muyassaran min Allah, kazi hiyo itakuwa imebarikiwa na itafanywa wepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kazi kama wewe ni fundi ujenzi, anza kazi yako na bismillah. Kama ni kinyozi, anza kwa bismillah. Kama kazi yako ni ipi, anza kwa bismillah, utaiona kazi yako imekuwa ni nyepesi mno. Siku moja bwana mmoja alikuwa akishtakia kwa moja katika ulama, mimi pesa zangu nikiweka zinaibiwa, sijui kinachochukua pesa ni kitu gani. Kuna kitu chaitwa chuma ulete, kama sikosei, kwamba wewe unafanya biashara alafu kisha baada yake katika biashara hiyo unajikuta pesa zinapotea kwa njia ambayo hujui, inaitwa chuma ulete. Basi akajibiwa akaambiwa, usipate tabu, andika bismillahir rahmanir rahim mara 21, nisipotea tena wala kuipotea. Sio kama nieleweka vizuri. Sasa unaanza kwenda sijui kwa madawa, kwa vitu gani, sema bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah. Tunaanza kusoma sura hii kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman Ar-Rahim. Watu wa Tanzania tunafasiri wengi bismillah, mwingi wa rahma, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Watu wa Kenya na hususan na shehe zetu kutoka Mamburui na maeneo mengine, sema Ar-Rahman, mrehemevu mno.
Ni mrehemevu mno. Mungu ana sifa hii katika miongoni mwa sifa zake. Hapo ulimwenguni anawahurumia wote, wawe Waislamu wasio Waislamu, mtu awe na dini asiwe kuwa na dini, si ndio Rahmani? Sasa sisi huku tunasema kwa sifa hiyo mwingi wa rahma, wao wanasema Arrahman mrehemevu mno, wao wanasema hivyo. Kama tuelewa vizuri. Alafu ile Arrahimi, sisi tunasema Arrahman mwingi wa rahma, Arrahim mwenye kurehemu, bali Arrahim ndio mwingi wa rahma, sio? Kwa sababu Rahman duniana ya umu kulindana, lakini Rahima ni yahusu almu'minina bi ukhra. Kwa hiyo hapo uwe na dini usiwe na dini, uwe nani utapata, lakini akhera watapata wema watupu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ni alikuwa iwe ni ismu, kuna hamza pale, ilikuwa na ismu, lakini katika ule utaratibu wa kutamka ni hamzatul wasli, basi wa bismi. Sasa mbona haijaandikwa kana bismi, basi imewekwa tu bismi, bismillahir rahmanir rahim. Tulisikia moja katika mashehe zetu asa ilikuwa ikiandikwa, lakini sana ilikuja ikatoka zaidi katika kipindi cha Umar ibn Abdul Aziz, ikawa imetoka hiyo bismi kutoka kwa hivyo, lakini katika baadhi ya nakala zingine zilizowahi kuandikwa katika misahafu ilikuwepo hiyo alifu. Kwa hiyo haipo. Bismillahir Rahmanir. Tunaanza kitabu chetu inshallah, Mwenyezi Mungu atufikishe. Tulisema matamko ni mangapi yaliyo katika suratu Maryam? Matamko 972 ala ikhtilafi alqiraat, matamko yako 972. Kafu ha ya ain sad. Hizi ni herufi tano. Herufi hizi Abu Bakar as-Siddiq, mwanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib na Ibn Mas'ud, wote hawa radhiallahu anhum wanasema maneno yafuatayo. Asema mimman ista'thara Allahu ta'ala biilmihi. Hii kafu ha ain sad na alif lam mim na zingine tunazoitwa hurufu muqatta'a au hurufu muqatta'ati au awailu suwari au fawatihu suwari au alfawatih, yote majina yake kaf ha ya ain sad, zote hizo. Basi asema hii mimma staathara Allahu ta'ala biilmihi, ni katika maneno ambayo Mungu ndo anajua zaidi elimu yake. Kwa hiyo wanazuoni wengi wanasema wallahu a'lamu bimuradihi bidhalika, kwamba Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Kaf ha ya ain sad. Na hii kafu ha ya ain sad katika tafsiri zilizobobea kueleza zaidi hasa herufi za mwanzo wa sura, Tafsiru al-Qushairi ya Sheikh Abdul Karim ibn Hawazin ibn Abd al-Qushairi na tafsiri ya Al-Mawsu'a Al-Qur'aniyya katika Khasa'is Suwari ya Jaafar Sharafuddin. Hawa ndio wametaja zaidi hizi kafu haya ain sad, alif lam mim na hivi na nini na hivi. Katika siri ya Qur'ani, elimu kamili ya maana na siri za herufi hizi zimebaki kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siri nyingine, kila alif lam mim ni aya. Hiyo ni siri. Sijui kama kuna mwanachuoni anaweza kutusaidia kwamba kila alif lam mim ni aya, lakini ikiwekwa re haihesabiki ni aya. Alif lam ra sio aya. Ikija alif lam mim alafu ikaja ra sio aya.
Yaani ni alif lam mim ikaongezeka re, sio aya. Kama naeleweka. Ni sura gani alif lam mim ra? Ibrahim ndio. Yunus. Namna hiyo. Sasa hapo kama kuna mtu ataelezea kwa nini imekuwa hii aya sio aya, ni katika usoraji tu kueleza jambo na nini. Lakini wanasema uende katika hizo tafsiri, wataeleza vizuri tafsiri al-Qushairi na tafsiri al-Mawsu'a, al-Mawsu'atu khasa'is suwar. Wazee mtuvumilie, tunaeleza eleza, si mnatuelewa? Mnatuelewa kidogo? Maana ndo tumeanza. Kafu ha ya ain sad. Mengine hatuelezi, tunaacha. Kafu ha ya ain sad. Al-Mawardi mwanachuoni huyo rahmatullah alayhi, katika tafsiri yake inaitwa An-Nukatu wal Uyun, kuna tafsiri inaitwa hivyo An-Nukatu wal Uyun, asema hii kaf ha ya ain sad kuna kauli sita katika tafsiri yake. Kaf ha ya ain sad asema kuna kauli sita, hatuwezi kuzisema zote. Madhali iko An-Nukatu wal Uyun tumesema katika mwenyewe, tutataja mbili tu au tatu. Kwanza akasema kafu ha ain sad annahu min hurufi aljumali tafsir la ilaha illa Allah. Anasema ni katika herufi za jumla ya tafsiri ya la ilaha illa Allah. Si tumesema kafu ha ain sad tafsiri aliyejua ni Mungu pekee, si tumesema ni siri ya Mungu, lakini asema yeye Al-Mawardi katika tafsiri asema yeye moja katika kauli zake sita, asema mojawapo ni katika jumla ya herufi au jumla ya tafsiri. Unaposema kafu ha ya ain sad ni sawasawa na umesema la ilaha illa Allah. Yeye asema hivyo, mimi nanukuu. Kwa vipi? Asema ile kafu ukienda katika harufu za abjad, abjad zile, ile kafu ni namba 20. Kama tumeelewana? Kafu ni namba 20. Ile he ni namba 5, ye ni namba 10, aini ni namba 70 na swadi ni namba 90. Jumla ukijumlisha utapata hesabu ya 195. Tumeelewana? Na neno la la ilaha illa Allah herufi zote ukijumlisha la 30, alifu 1 mpaka mwisho, ukijumlisha utakuta namba ile ile ya 195. Kwa hiyo kwenye la ilaha illa Allah utakuta namba 195. Ukija kafu haya ain sad utakuta kuna namba 190 ngapi? Kitendo cha kafu haya ain sad kuwa ni namba 195 na la ilaha illa Allah kuwa ni namba 195. Anasema hata kama wallahu a'lam bi muradi, lakini nasema kwani hii inawezekana ikawa maana yake la ilaha illa Allah. Tumeelewana? Huwezi jumlisha zile la ilaha illa Allah, ile illa lam ziko mbili, kwa hiyo lam pale ziko sita, alafu 30 30 30 hizi zingine jumlisha utapata 195. Tumeelewana ndugu zangu? Hiyo ni moja katika maana zake. Pili, akasema hii kafu ha ya ain sad, akasema min asma'illahi almustatira, haya ni majina ya Mungu yaliyojificha. Haya ni majina ya Mungu yaliyojificha. Ile kafu usiichukulie kama kafu, ile kafu ha ya ain sad min asma'illahi almustatira, sema hivyo ni katika majina ya Mungu yaliyofichikana. Sasa je, kama ni majina ya Mungu yaliyofichikana, je, yaweza yakasomwa tu hivyo? Yakasomwa tu kafu haya ain sad, kafu haya ain sad kwa kutaka kupata jambo? Ibn Abbas anasema nyie hamuelewi. Ibn Abbas Anasema man qara'aha biniyatin sadiqa, yeyote atakayesoma kafu ha ya ain swadi peke yake kwa nia ya kweli, na kwa sababu ni aya ya Qur'an, kwa nia ya kweli, Ibn Abbas hibru hadhihi al-umma asema nala albaraka, huyo mtu atapata baraka. Asema kumefanywa hivyo na imethibitika. Yaani unasoma tu kafu ha ya ain swad, kafu ha ya ain swad, kafu ha ya ain swad, kisha kusudia unachokusudia utapata utakachokusudia kwa kusoma nini? Kafu ha ya ain sad. Na Al-Fakhr Razi anasema kad yakunu laha ta'thirun fil himayati wa raha. Kafu ha ya ain sad ukisoma utapata athari na ulinzi na raha. Mtu yoyote mwenye kukusudia jambo lake la ulinzi, jambo lake la raha, hebu asome. Tusomaje? Kafu ha ya ain sad. Lakini wazee mnaonaje? Si raha sana watu kusoma Qur'ani, eh? Kusoma Qur'ani, lakini kuacha majukumu ukasema ngoja nikaisome Qur'ani ka inshallah Mungu atajalia kheri. Baada ya Ramadhani inshallah tujitahidi katika darasa, tuendelee na darasa. Darasa zisizo za Ramadhani au mnasemaje? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika hili. Dhikru rahmati rabbika, huu ni utajo wa rahma za Mola wako. Eleweka vizuri, huu ni nini? Ni utajo wa rahma za nani? Za Mola wako. Abdahu Zakaria. Ani hapa anasimuliwa sasa, anaelezewa sasa Nabii Muhammad, kwa sababu si dhikru rahmat rabbika, rabbika nani? Rabbika wewe Muhammad, si tumeelewana vizuri? Hapa anasimuliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaelezewa hii ni kisa na kusuhu alayka ya Muhammad, ni kisa anataka sasa aanze kusimuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari za nabii nani? Nabii Zakaria. Kwa hiyo ndo anaeleza kwamba habari hizo kwamba hadha dhikru rahmati rabbika li'abdihi Zakaria. Unaelewana? Dhikru rahmati, huu ni utajo wa rahma rabbika, rahma za Mola wako, abdahu, kwa mja wake Zakaria, ambapo bayanu lahu anayekusudiwa hapa nabii nani? Nabii Zakaria. Huu ndio utajo wake. Hapo kuna mambo manne, lakini ngoja tuende kidogo kidogo. Kuna mambo manne. La kwanza katika uandishi wa Qur'an, kwenye uandishi, angalia aya unayosoma. Unapoandika kwa hati isiyokuwa ya Qur'an, kuna hati inaitwa hati rasmi, hati isiyokuwa ya Qur'an, hati rasmi hii unaandika wewe, ilitakiwa kama si Qur'an, wallahu a'lam, rahmati uweke te marbutu, dhikru rahmati, hiyo rahmati uweke te marbutu hapo, unaona? Lakini angalia rahmati, te iliyowekwa hapo, hiyo te iliyowekwa, umeona? Ilitakiwa iwekwe te, labda kama mtanielewa, kama ile te kule iliyo katika Alqari'atu Malqari'a, kama te ile, tunaelewana? Alafu wanasema hii ni habari ya mubtada aliondoshwa, hadha dhikru. Baadhi wanasema huyu ndio mubtada, isipokuwa kilichoondoshwa ni ma yutla fi ma yutla alaikum. Dhikru rahmati, huu ni utajo wa rahma. Rahma hizo rabbika, rahma inayotoka kwa nani? Kwa Mola wako. Rahma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Abdahu, kumwelezea nani? Mja wake. Nani huyo mja? Anaitwa nani? Zakaria. Mja huyo anaitwa Zakaria. Sasa kuna jambo la pili. Jambo la pili ni muhimu sana kwetu sisi.
Maanake mimi na wewe unaona saa zingine kama unatafakari, sasa kama tunataka tuelezee habari za Nabii Zakaria, si tungetajiwa hapa ya kwa maana dhikru habari rabbika, singekuja kwamba huu ni utaji wa habari za Mola wako kumwelezea Nabii Zakaria, au sio? Au kwa sababu yanatakaelezwa Nabii Zakaria alayhi salam ni makubwa zaidi, basi ingekuja nabau dhikru nabai, au sivyo? Imekuja rahma, dhikru rahmati rabbika. Kwa nini? Kwa maana kwamba kuna hikma ipi? Ulama wanatuambia hapa, kwanza inaonyesha wema mzima sana. Nabii Zakaria alikuwa na mkeo umri mkubwa sana, kama ilivyotokea kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Zakaria alishakata tamaa, akaona sasa mimi hivi kweli naweza nikapata mtoto mimi? Na Waislamu nikuambieni, hakuna heri kubwa kama mtu kubarikiwa mtoto. Usisikie kama kuna mtu amebarikiwa akapata mtoto, una wajibu wa kusema alhamdulillah rabbil alamin, si kweli ndugu zangu? Lakini machozi anayoyapata mtu ambaye hajafanikiwa kupata mtoto, machozi yake ni ya moto mno, anaumia sana katika moyo wake. Fikiri huyo Nabii Zakaria alayhi salam ni mtu mzima, lakini ni mtume. Fikiri huyu ni mtume, mtume anamuona binti mdogo Maryam alayhi salam. Huyu binti akiingia na Zakaria kule, kwa sababu tunalikuwa kumlea, hatuwezi kueleza kisa chote toka mwanzo, si ndio alikuwa kumlea Maryam. Akiingia na kumkuta binti anakula zabibu katika msimu ambao sio wa zabibu, anakula zabibu. Kipindi cha msimu huo anakula hivi. Sasa akaingiwa na fikra, kumbe ambaye anayeweza kuleta matunda kipindi si cha msimu wake, kumbe anaweza kulipata mtoto wa kipindi ambacho sio msimu wake. Japo mimi ni msimu wa uzee, kumbe naweza nikapata mtoto. Akakaa nusu ya usiku, kipindi cha jawful layl, kipindi cha usiku wa manane. Na Waislamu nikuambieni, sharti za kukubalika dua nitakutajieni leo walau tatu, ziko nyingi sharti za kukubalika dua. Hakuna kinachosababisha dua kukubalika kama ikhlasi. Kwanza na kuambieni kutoka moyoni, wengi tunafanya dua fashion, wengi wanafanya dua fashion, tunakaa hivi hatuombea dua, Rabbana la tuzigh qulubana. Unamgombesha nani? Unamgombesha nani? Mungu unamgombesha? Kwani ukituambia tu Rabbana atim lana nurana waghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, ya Rabbi ij'alna min ibadika salihin, kuna shida? Unyenyekevu ndio unaotakikana na ikhlasi katika jambo. Siku moja nilimuona mmoja katika mashehe zangu, dua inaombwa, yeye akaweka mikono, haitiki. Dua inaombwa, ala watu wanaomba, lakini baadaye alimfuata, maanake katika tabia nzuri ni kuuliza. Fuata bana, sisi tunaomba dua, saa zingine wewe ni hakuna dua pale, pale hakuna dua, dua hamna dua. Naelewa vizuri? Dua kwanza ni ikhlas, si tumeelewana? Lakini dua na unaweza mtu akasema kwani hilo liko wapi? Naam, nenda katika Suratul A'raf aya ya 29, wad'uuhu mukhlisina lahu din, aya ya 29 katika Suratul A'raf, Unapomuomba dua, muombeni Mungu kwa ikhlasi. Zamani kuna wazee wasema, yule mzee bwana dua zake hazianguki, yule mzee bwana akifanya kitu. Hili swala nalikazia kulieleza kwa sababu dua ndio zinaongoza maisha yetu sisi. Yule mzee bwana dua hazianguki bwana, yule bwana yule, au sio? Ni kwa nini hivi sasa dua nyingi hazikubaliki? Hivi sasa katika kizazi hiki cha leo, ni kwa nini dua nyingi sana watu wanaomba dua nyingi? Kwa sababu si sawa na wazee wetu. Wazee wetu anaweza akaomba nusu mstari, anaweza akaomba nusu, yani sekunde au sekunde 3, dua hiyo na dua hiyo ikawa ni makbuli, kwa sababu dua haito.